Imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo uisikie mahali hapo. Yohana 8 mstari wake ni wa 24. Yohana 8:24. Yesu anakuambia, ananiambia, niliwaambia kuwa mtakufa, niliwaambia kuwa mtakufa katika dhambi zenu kama msipoamini ya kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Yesu anakuambia usiku wa leo utakufa kwa dhambi zako usipomwamini. Yeye ndiye aliyetumwa kama mwanakondoo. Kitabu cha Yohana, Yohana 1:29. Siku iliyofuata Yohana amwona Yesu anamjia. Yohana akasema tazama. Yohana anakuambia tazama, usitazame dhambi zako, usitazame maisha machafu, usitazame ulimwengu wenye dhambi.
Haleluya.
Amina. Ulimwengu wenye maovu. Yohana anakuambia tubu dhambi zako na umtazame Yesu Kristo. Siku iliyofuata Yohana muona Yesu anamjia.
Haleluya.
Yohana akasema tazama. Yohana akasema tazama, mwana kondoo Mungu aichukuae dhambi, aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu anasema usipoamini yeye ndiyo kondoo Mungu anaichukua dhambi zako, utakufa kwa hizo dhambi. Haina shortcut. Yesu anasema yeye ndiyo kondoo. Yohana anasema Yesu Kristo ndiyo kondoo. Yesu anasema usipomwamini kwamba ni yeye, utakufa kwa dhambi zako. Wezi ondolewa dhambi kama hujatubu. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu kabla ya dhambi zako, Yesu kabla ya mwage damu, anakusisitizia, ananisisitizia tugeuke kwa njia mbaya, tuachane na ulimwengu huu kwa matendo machafu, tumwamini, dhambi zetu zioshwe kwa damu yake. Mathayo 4:17. Yesu alihubiri toba. Yesu alihubiri toba, anasema yeye ndiyo kondoo, geuka kwa njia mbaya, dhambi zako zioshwe, usafishwe, utakaswe. Haina mjadala, haina shortcut. Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu uondolewe dhambi. Geuka kwa njia mbaya.